Mjukuu, nikupe siri, nikupe siri mwanangu, njoo. Kaingia naye chumbani, kaondoa nguo zote. Bibi kaondoa nguo kwa kijana wake. Unajua mimi ni mke wako wa kwanza. Sasa mwanangu, naomba njoo. Kibibi kinainama namna hii. Hebu pita huku. Allah anasema katika Qur'an, hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin. Hapa ndio nafasi tupo, na kila mmoja hapa nisikilize vizuri. Sasa nikuambieni ni watu gani ambao huteremkiwa na mashaitani. Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Yeyote anayeteremkiwa na mashaitani ni mzushi, ana madhambi mengi. Kuteremkiwa na mashaitani ni wewe mwanadamu kuwa na ibada maalum au mazungumzo maalum au maelekezo maalum au kukaa sehemu maalum, ukafanya jambo lako, akaja jini, ima akaja kwa maumbile ya kibinadamu au akaja kwa maumbile ya mnyama au joka au mdudu au kitu chochote. Kuna watu wanafanya mawasiliano na majini na wanazungumza nao, au kufuata maelekezo ya majini. Jambo lako lolote unalotaka kufanya wewe lazima utake ushauri kwa majini. Huku ndo kuteremkiwa na mashaitani. Wanaoteremkiwa na mashaitani, Ibn Kathir amewahorodhesha katika kitabu chake cha tafsir, Tafsiru Quran Ibn Kathir. Anasema hawa ni makuhani. Mnajua makuhani? Makuhani ni matabibu wanaotibu kwa vitabu vya kale, ima Zaburi au Taurati au Injili. Makuhani wanaotibia kwa vitabu vya Kiyahudi Yahudi, kwa asilimia kubwa wengi wao huteremkiwa na mashaitani. Ndio unashangaa mtu anakuambia, anaibuka tu anakuambia nilikuwa mbinguni jana, Mungu kanitokea, Mungu kaniambia binadamu usipotoa sadaka nyote mtaangamia. We mama we ndio anaanza kukuambia mambo ya ajabu. Yaani yeye katokewa na Mungu, ibilisi huyo kamjia. Sasa hawa makuhani mara nyingi sana hawa huteremkiwa na mashaitani. Wakiteremkiwa na mashaitani hawa wanasema eti Mungu kanitokea au Bwana Yesu kanitokea. Wa kwanza ni kuhani, wa pili ni sahir, mchawi. Mchawi huteremkiwa na mashaitani.